Kuhudhuria kwenye matanga na kula chakula pale, sote tuambiwa hakitakiwi, kwa sababu tutakula mali ya yatima, tutakula mali ya warithi, tutakula mali ya mjane. Sote hivyo tuambizana kila siku. Likaja katika kujiuliza kwamba je, ikiwa tuna uhakika kabisa kile chakula si katika mali ya marehemu, je, ushaambiwa hii bwana kaleta fulani, pengine chakula kitakuwa halali kule? Je, tutabaki katika kukatazo lile lile bado tumekula chakula cha matangani? Aljawabu, mbali na kuwa hatuli chakula chao wale, lakini bado still kuwa wana ugeni nyumbani, hao wafiwa bado watashughulika, hao wageni watashughulika, lakini mwisho wa yote bado ni kama vile kuitengenezea kama aina fulani njia ya kuendelea hii bidaa ya watu wasiofiwa. Hapa naomba nizungumze watu ambao kwamba hawahusiki na ule msiba. Ninachozungumza hapa kula matangani kwa wale ambao kwamba hawahusiki na msiba. Ukijiona mimi hapa sipewi pole na huu msiba, wewe haupo, wewe mwenyewe natoa pole, japo kuna aliyekuwa karibu na wewe zaidi, kuna aliyekuwa karibu mubashir naye, kuna yule ambaye mfiwa karibu zaidi, maana mtu babake, hata huyo ami yako, mtoto wa ami yako akija atakupa pole, lakini bado yeye ni mfiwa vile vile, akikutana wa mbali anaambiwa pole, au sio? Lakini mtu ambaye kwamba yeye ni kwenye daira ya familia, hana connection kuanzia ya kuzaliwa wa damu, ya ujombani, hata ukweni haupo, kwa sababu shoti kama hata ukweni, wewe yule mke babake ni babako, mamake ni mama yako, kaka yake ni ndugu yako vile vile, haitwa shemeji, lakini mwisho yote ni kakako, bado wahusika. Lakini ifike mahali kwamba kila nikiunganisha mimi doti, mbona sifiki pale? Hapo huyo ndio anayozungumzwa, usiende. Kwa hiyo ikiwa hata hiki chakula kimetengenezwa mbali na mali ya marehemu, watakostahiki kula ni wale ambao kwamba wanahusika na ule msiba direct, kwamba hawa ni wafiwa, ama wale ambao kwamba si wafiwa, bado tutakuwa bado tumekula matangani, hata kama kile chakula si mali ya nani, ya marehemu.